Hello, my good people. Good morning, good morning, good morning. I greet you all wherever you are according to the time of your location. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. As you can see, ndege wetu wako nje asubuhi na mapema, tumewatoa nje ili waendelee kuenjoy. Unajua kamvua mvua eh? Kwa hiyo aka kamvua aka kanasaidia pia ardhi kuzalisha wadudu. Tunawatoa nje hivi ili waweze kupata nafasi ya kutembea tembea na kukaza miguu, na wanazurula. Wewe umekwama hapa, si unaona? Wanazurula sana, yani wanakuwa wanashindwa kutembea kwa sababu wanakaa tu ndani, wanakula, wanalala, hawapati nafasi ya kuzunguka zunguka nini. Kwa hiyo tunavyowatoa nje tunawasaidia kupata mileage ya kutembea huku na huku. Hapo hivyo wanakula hapo, wamejaa hivyo, wamegundua hapo tumewawekea machicha ya nazi, ndio maana naona wamejaajaa hapo. Hawajawekewa chakula bado, ila ni machicha ya nazi tu pale wamewekewa mengi, ndio wamejaa hapo wanakula. Wengine wanajificha huku kwenye migomba, unaona, na wengine wameenda kuzurura mbali huko. Wiki hii yote wamekuwa wakinywa dawa za majani. Wiki hii yote wamekuwa wakinywa dawa za majani. Naona wengine hata waniogopi. Mungu akitusaidia tutaingiza sasa wengine 200 muda sio mrefu, kwa sababu hawa sasa ni kama wameisha tu, wamebaki wachache sana, unaona eh? Kwa hiyo tunajipanga panga kama brand, kama kampuni ya Kadala tunajipanga panga tuingize Sasso 200. You know what is the meaning of Sasso 200? Unatakiwa uwe na mshiko hasa wa chakula, kwa sababu kumbuka miezi miwili wameanza kutetea eh? Wameanza kutetea lakini bado hawajaanza kudondosha mayai. Mnawasikia hao? Mnawasikia hao? Na sasa wameshafunga miezi 4. Wale tulioanza nao pamoja jamani, naomba mcomment kwenye comment section mtuambie wameshafunga miezi 4 au bado siku kadhaa kufunga miezi 4. Lakini wameanza kutetea, nafikiri mnawasikia. Wameanza kutetea au mnawasikia? Kwa hiyo wakati wote wanaanza kudondosha mayai. Na hapa sasa tunatakiwa tukazane kuwapa DCP kwa sababu humu nje tunamwatoa humu watakuwa wanadondosha mayai. Wakiwa wanadondosha mayai humu nje bado yani kuna vidonda vimenijaa hapa shingoni kwa ndani. Kwa hiyo vinanibana pumzi fulani hivi, yani hata sauti yangu inatoka kwa kujibana, yani koo halijafunguka yani. Kwa hiyo mtanisamee hii sauti, msije mkafikiri naigiza, hapana. Yani kuna sijui ni uvimbe sijui ni nini umenibana kweli huku. Kwa hiyo naongea kwa shida. So mnisamee tu na mnivumilie. Kwa hiyo wameanza kutetea. Sasa hapa kinachotakiwa sisi kukazana kuwapatia tu DCP ya maana na chakula cha maana. Na nielewa. Naona wanatetea kwa sauti, wanatetea kwa nguvu sana. Miezi 4 hiyo jamani, wanatetea kwa nguvu sana. Na hapa katikati hapa walipitia na kaugonjwa kale, nafikiri na kenyewe kamewachelewesha. Kwa hiyo hapa sasa kama hatujakazana na DCP hatutaokota yai hata moja. Kwa sababu kila atakayekuwa anadondosha yai wanakula. Na nimeota mimi ndoto leo, nimeota ndoto leo kuku anataga mayai na kuku wengine wanakula. Yawezekana hawa kuku wameanza kutaga, mimi sijui kwa sababu sijawafuatilia. Wanashinda nje leo, karibu ni siku ya 4 sio ya 5.
Sasa huku nje wanakoshinda mimi sijawafuatia, lakini nimeota ndoto mayai wanataga mayai na wanakula aje ba. Inawezekana tayari wameanza kutaga alafu mimi sijui. Kwa sababu huku kutetea huku hawajaanza leo, wameanza muda kidogo kama wiki mbili hivi zimepita. Nimekuwa nikiwasikia wanatetea. Lakini majogoo yalianza kuwika kabla ya hawa kuanza kutetea. Kwa hiyo sasa hapa sijajua vizuri. Wengine wamezunguka kule nyuma, wengine wanazunguka hilo jengo hilo, wanazunguka hili jengo hilo, wanaenda kule nyuma mpaka uwafuate waswage kule. Unaona eh? Kwa hiyo sasa hapa ni DCP na wanaendelea kunywa maji ya Mwarovera kwa sasa. Karibu tutablendi na kuwawekea kwenye maji. Mambo ndo kama hivyo. Unawasikia wanavyotetea kwa spidi, mnawasikia wanavyotetea kwa spidi. Naomba Mungu aanze kutaga kabla watoto wangu hawajaenda shule waweze kula mayai. Maana wakienda shule hapa hamna mlaji wa mayai. I say. Ona huu mzinga wa jogoo. Sasa mjogoo kama huu ukipanda kwa temba, temba asipokuwa na miguu imara, si anadondoka tu chini anavunjika miguu. Unawasikia wanavyotetea, wanatetea kwa spidi. Na hapa sasa jinsi ilivyo. Oya nyie wakaka, Baraka, Baraka na Elisha, hebu kimbieni mara moja. Na hapa sasa unaona, mkimbie. Unaona hapa sasa Christmas ndo imekaribia. Kwa staili hii lazima kuku wengine wachinjwe, kama sio wawili watatu. Katika kuchinja kuku sasa, kama sikukuu kama hii, watoto karibu wanaenda shule na wamepambana kulisha, kufuga, lazima wachinje kuku wa maana wale. Katika kuchinja kuku sasa hapa hatakiwi kutoka temba. Tunachukua majogoo na tunachukua majogoo yale ambayo mazembezembe hayawezi kupanda vizuri kwa matemba. Yaani majogoo yale hayana uwezo wa kupanda matemba yale. Mazito mazito haya ndio tunayachagua. Kwa hiyo tunachukua majogoo mawili matatu ndio tunaenda kuyachinja kwa ajili ya Pasaka, kwa ajili ya Christmas. Kwa sababu majogoo ni mengi na bado yanahitajika kupunguzwa. Lakini hawa temba, hakuna temba tunamchinja kwa sababu hawa temba hawa kadiri wanavyokuwa na wanavyoanza kutaga wanazidi kuongeza uzito. Unauza temba kwa bei kubwa kuliko jogoo, nataka nikwambie, wanakuwa wazito sana. Hivyo walivyokuwa nje hivi ndio vizuri nyie kuangalia ni kuku gani wanafaa kuchinjwa. Majogoo yale ambayo yapo yamejazia jazia tu, hayana kazi yoyote, hayafanyi kazi yoyote, ndio myachague hapa afu mtaniambia sawa. Watatu. Watatu si wanatosha kwa ajili ya sikukuu? Mtaniambia. Sijasema muende, mnawasumbua wanakula. Mbona wanaonekana tu? Hamwashiki saizi. Kwani sikukuu ni leo? Na mbona hamwaletei chakula mwapi mpaka saa 3?